Lakini msikilizaji, tarehe 22 hadi tarehe 23 ni kwamba barabara zote hapa Mombasa zitakuwa zinaelekea katika ule uwanja wa Mombasa Sports Club. Tarehe 22 na tarehe 23, yaani shughuli za kawaida zitatatizwa kwa sababu kuna ile party after party. Party after party. Baada ya tries itakuwa ni ile party after party. Lakini msikilizaji, ndani ya nyumba niko na kikosi hapa cha rugby. Ndio leo tunazungumzia masuala ya rugby, hususan kile kitengo cha Driftwoods rugby. Kumbuka mchezo wa rugby nchini Kenya kwa hivi sasa tunaweza kusema ya kwamba kuna ladha fulani. Wengi ilikuwa naongea na mashabiki wanasema Kanaki, hatuko pale tunapotarajia, lakini rugby imegain ground sana. Yaani sasa hii kuna ladha. Ukisikia rugby tangu zama zile za kina Andrew Monde wakiwa active, akina Oscar Osir, akina enzi za marehemu Benjamin Ayimba, I say tumepiga hatua sana in terms of rugby. Na tayari unasikia minong'ono underground ya kwamba rugby ya wakati huu kuna watu sasa wameanza kuweka ama kuhifadhi senti. Wewe ngojea mpaka siku ya mwisho, alafu ukifika gate unasema naingia vipi? Tuko hapa na maafisa wakuu wa mchezo wa rugby. Karibu sana Lai. Mimi nakujua kama Lai, lakini kwa yule msikilizaji ambaye labda anasikia Lai, labda huyu sio yule Askofu Lai, Pastor Lai. Ni Lai, na nampatia fursa hii kwa hivi sasa uweze kujitambulisha mwenyewe na katika mchezo wa rugby ni nani? Karibu sana.
Asante sana Makanaki. Mi naitwa Rogers Lai, Rogers Otieno Lai, ndio ujue natoka pande gani. Mimi ni current chairman Mombasa Rugby na pia mi ndo mwenyekiti wa kikao kuu kinachoandaa Driftwood Rugby Sevens.
Okay. Wewe ndiwe mtu ambaye rugby Driftwoods umeishika kwenye mikono yako, japo najua kwamba una matawi yako.
Kabisa.
Ehe. Kwenye ehe.
Matawi yako sawa, ndio maana unaona kazi inatembea.
Naam. Naona chama. Karibu sana.
Mti hautingiziki.
Karibu sana. Kwenye mkono wa left hapa niko na Mwamba. Ni Pila ama ni Mwamba? Karibu sana brother, uweze kujitambulisha pia kwa yule msikilizaji wa Swahilipot FM ambaye anafuatilia kipindi hiki.
Kwa majina naitwa Lewis Olaka. Mimi nashughulikia mambo ya age grade hapo Mombasa Sports Club. So tuko na program that tuna run Mombasa Rugby Academy, na kabla the main tournament ianze tarehe 22 Friday tuko na age grade tournament which ita involve team zote throughout coast, so zitakuja, so ni kama feeder to the bigger team in the future. Yep.
Oh, nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja hapa anajulikana kama Dennis Game. Akaniambia yuko na machipukizi wake ambayo wako moto sana. Nadhani hapo ndipo anapogaragara hapo Dennis Game.
Wanatusumbua sana hapo, but it's for the good benefit of the region, yeah, nationally.
Asante sana. Tutakuwa tunapiga gumzo sana. Alafu kuna mtu ambaye katika mashindano haya, msikilizaji, ni vyema sana uwe na namba yake karibu, kwa sababu ukimkosa Chairman Lai, huyu ni mtu ambaye anaweza kukufaa sana wakati wa mashindano ya Driftwoods Rugby. Karibu sana brother, uweze kujitambulisha kwa yule msikilizaji ambaye anatufuatilia kwa hivi sasa.
Mtaniwie radhi, nitumie kimombo. My name is Teddy Ndemo, Commercial Director at Mombasa Rugby. I'm in charge of ensuring the sport makes money, bringing on board so many partners, and I love to thank Swahilipot FM, kwanza kama our media partners for the tournament. So my main responsibility is to ensure the tournament and the club makes money, and we have partners who support us to grow the sport within the region.
Okay.
Yes.
Msikilizaji, umesikia, unajua watu wenye fedha ulimi pia hubadilika. So he makes money because the Drift Rugby, the essence just making money, and there's so many partners are coming on board. We have the likes, the main broadcasting partner. Karibu sana Teddy. Chairman, nataka nianze na wewe. Najua kwamba from where we are unaweza kuzungumzia vyema mchezo wa rugby. Najua kwamba kuna wale ambao wanasema kwamba mchezo wa rugby watu wengi hawajufahamu sana, but from where you are bana chairman, enzi zako ukiwa unacheza zama zile na kina Billy na kina Oscar Osir hadi wakati huu unapokaa ukipiga darubini hivi kama chairman, unaweza kuzungumzia vipi mchezo wa rugby? Where are we?
Shukran Bwana Makanaki. I think as a sport rugby has really grown. Mchezo huu umekuwa kwa yani in a big way kwa sababu tumeona imekuwa saizi imekuwa part of the curriculum ya maskuli.
Mashule, and that tells you sasa tumerudi kwa grassroots. It's part of the development and that's the growth in the sport. Ukiangalia hata timu zetu za national team zimepata kufahamika sana kwa sababu ya the growth of the sport. So the future is still bright na ile kazi inaendelea kwa ground ni kubwa sana. Kwa hivyo hii sport imeanza kukita mizizi mbali sana, kwa sababu tukiona rugby inachezwa mpaka kwa primary schools, siku hizi wanaziita ECD ama ndo, I think so.
JSS.
JSS. So that tells you vile hiyo growth inaendelea. Na unaona watoto wakianza kuelewa huu mchezo kuanzia that level, by the time wanafika kwa high school, unakuta inakuwa very competitive na wameelewa pia game yenyewe kwa undani, kwa sababu hapo miaka ya nyuma hiyo ndio tulikuwa tunakosa. Wengi wetu tulianza kucheza rugby tukiwa high school na ni ile ya kulazimishwa. Kila mtu alikuwa anakimbilia mpira, lakini jamaa anaangalia anaona huu hii umbo lake ni nzuri, ingia kwa rugby. So we learned the hard way, lakini saizi unakuta there's a lot of know-how about the sport and that's the growth we are talking about. Kwa hivyo nikiangalia hata pande wetu wa Mombasa, the sport has grown. Wakati tulianza kucheza pale Sports Club, mashule yalikuwa machache sana yanacheza rugby. Kwa hivyo sahii tunaona rugby imeenea, kuna mpaka rugby ya wasichana. Kwa hivyo hiyo inaonyesha how big the sport is coming up. Na mwenzangu akiongea about hela, anajua kwa nini anasema hivyo, kwa sababu pia wawekezaji wameanza kuona umuhimu wa huu mchezo na tunaona support yao pia inakuja vizuri. Lakini nikisema hivyo simaanishi hapo ndo mwisho. Bado tunawafuata tu.
There is still
Bado kuna mengi tutakayofanya nao.
Okay.
Yes.
Brother, umeongea kuhusiana na masuala ya vijana kana kwamba ni yani kuukuza mchezo huu kutokea pale chini. From where we are, na labda pengine mikakati yako pia kuhakikisha kwamba huu mchezo kule chini mashinani watu wanaofahamu kabisa kwamba mchezo wa rugby, kuna criteria gani kuona kwamba huu mchezo unafika kule mashinani, watu wengi kuweza kujua. Kuna ile dhana pia kwamba rugby is a bit physique, labda pengine ni rahisi sana kuweza kupata injury, labda pengine kuna mzazi ambaye anasikiliza kwa hivi sasa na yuko katika ile situation ya 50-50 ya kwamba hey, it seems huu mchezo, sababu nilikuwa na shabiki mmoja hapa anaambia, "Makanaki, huu mchezo ni ya watu wa kabila fulani bana." Nimelibana jina, lakini najua Chairman Lai amejua nazungumzia nini. Huu mchezo wa rugby unajua ni mchezo wa watu wa kabila fulani, watu wa nguvu nguvu hivi. Hiyo dhana, labda reception ikoje kule chini ground? Kwa sababu last week nilikuwa katika maeneo ya Kilifi na kulikuwa na officials fulani ambao walikuwa wameandaa masuala ya rugby ya ufuoni, walikuwa wameweza kuandaa na hususan masuala ya chipukizi. In fact walikuwa wameniita, wanataka niweze kuwa connect na timu za vijana chipukizi, na nikwambia mtu wangu wa haraka ni Dennis Game na wengine wengine, whether well, they honored the invite, nadhani kwamba ni swala ambayo naweza kulifuatilia, lakini from where you are, growth ya huu mchezo ikoje kule chini mashinani?
Kusema kweli imegrow. Tulianza hii academy wakati wa COVID. It was September 2020 hapo Chuda Day Secondary. Personally nimecoach hii team na challenge kubwa ambayo tulikuwa na
2020 to 2021, si ndio pale tuliathirika sana na masuala ya COVID, eh? Nakumbuka hatukuwa na Driftwoods wakati ule.
Yeah.
Yeah. So the challenge tulikuwa nayo ni skill ya players ambao tulikuwa nayo ilikuwa chini sana, na what we identified is hiyo shida lazima ianze kwa shule, lazima tuanze kuisuluhisha kwa shule. So ukiangalia Mvita, our program is very active na support hizi shule zote za Mvita, Chuda, Hamis, Tononoka. Actually Tononoka this year wameenda nationals, juzi tu walikuwa nationals M-Pesa Academy. So we've worked with them for 3 years na matunda tayari yanaonekana. So program inakuwa, tunakuza vijana, tumerudi pia tunaanza JSS. So the plan for us now ni kuanza kuishikanisha na the main team. Unajua rugby, mi nimecheza rugby Nairobi. Rugby ilikuwa game ya mababi. Ukiangalia Harlequins, Impala, ukienda pale, "Hey, you guy, my guy." Lakini siku hizi ni watu wa mtaani. And if you look at what tunafanya Mvita, hao vijana mtaani, Hao wanaenda hizi mapolytechnic ziko hapa. So it's easy to retain them. So they wanasoma, they'll still play with us, and with that Mombasa Rugby itaanza kukuja and even they can go beyond. So for us tunaona it's a very good investment, and in the next 2-3 years Mombasa Sports Club itarudi Kenya Cup, which is the top league, and we'll be able to stay there. So the plan is hawa vijana waanze kuja hapa juu and then tukuwe na timu mbili, because the Nairobi teams, hiyo ndo structure wako nayo. Mko na team yenyu hapo juu and then hapa chini pia mko na hii feeder team who keep playing. Hata mtu akiumia, hata akizeeka akaanza kupata kazi, hiyo transition inakuwa rahisi. So that's the plan tuko nayo. But vijana wetu, kuna kitu about Mombasa, I think ni the weather. I think mazoezi kubali mwili, yukubali mwili haraka. Hata Waswahili tunaambianga those are the easiest people. Kuna positions that, rugby ni sport ya kila mtu, ule mrefu, ule mdogo, ule kibonge. That's the beauty of rugby, and everyone has a role to play in rugby. So far inaendelea vizuri, yeah, and we just invite people to come in and support, na slowly the game itainuka.
Okay. Msikilizaji, ndani ya studio niko na maafisa wa mchezo wa rugby. Kumbuka kwamba Drift Rugby zinachezwa kote karibu nchi nzima, lakini ya Mombasa huwa na utamu wake. Yani as we speak, kila mmoja is speaking of Mombasa. Watu wanangoja tarehe 22, tarehe 23 itafika lini? Kuna watu wameanza booking, naambiwa kwamba katika maeneo ya Bamburi kule Airbnb ama maeneo mengine zimeisha kwa sababu watu wanafanya booking za mapema, na ndio maana tunasema ya kwamba baadaye the commercial manager here will tell us jinsi unavyoweza kujipatia tiketi yako mapema mapema na kuweza kuendelea. Lakini Teddy, hao wafadhili ambao they've been really really supportive, how has been the growth from tangu tulipotoka COVID? Has the number risen ama kumekuwa kidogo na decline? Na pengine mtu anapojitokeza kuweza kuingiza mguu wake, labda pengine kama ni mfanya biashara fulani ama brand fulani imesema inaingia kwenye Drift Rugby for the first time ndani ya Mombasa, benefits zake ziko vipi? Kwa sababu unajua kila mmoja anapima maji na unga.
Okay, thank you, Makanaki. So before I just talk about this event, first you need to understand the history and the heritage of Driftwood Sevens. Driftwood Sevens started in 1990. So this year we are celebrating our 36th edition. So with that, you're not just supporting a tournament, you're part of heritage. That is one of the things that especially hizi brands kubwa, they usually like to associate themselves with. It's not about just coming for a sport. Number two, before COVID, we are on the progress of building the team. We had gone to the top tier, that is Kenya Cup. Unfortunately, tukarudi chini to Nationwide. Then apparently after 2 years, a new league was introduced, NATO Championship, which is the second tier, and we managed to win. Tukapanda Kenya Cup. Tena tukarudi chini, then COVID came. So with that, kumekuwa na ups and downs. So immediately after COVID, we started rebuilding again by the game itself. You see, you don't build the brand by the brand itself. You start building the sport itself. No, unasikia vile development officer wetu amesema ni we are building it from the ground up. So sport, having the kids playing, etc. Then we started building the sport itself. So Driftwood itself as a heritage, it's happening every year in between August and September. So we want to rotate. If you look like last year, we were in July. This year we're doing it August. Hopefully next year, if things go well, because it's an election year, we might do it in September. So in terms of how the brand is growing, if you look at our numbers, those even have been attending the games themselves, they can truly attest, one, the number of people, the numbers are going up. So I'll just give a rough figure. From 3,000, we went to 4,000, to 5,000, to 6,000. This year, we are talking about 10,000. So we are getting into a place where we're asking ourselves, how can we do to accommodate these people? Now, circling back to your question in regards to what are sponsors looking at and how do they put their foot into this, supporting this thing. One, the heritage, that is one. Two, that on-site visibility. Makanaki anauza nyama choma. Na Makanaki yeye kuuza nyama choma, mi namwambia nakuletea watu 10,000. Sasa wewe pia nilipe laki zangu 5. And I'll guarantee you'll make your money. Na next year hata before uone advert, utanitafuta. So over the years, Kando ya kitu nafanya na rugby, biashara yangu hiyo ndo kazi yangu inaitwa commercial rights and delivery. So whatever I promise you as my client ama as my brand is what we actually achieve. So there is on-site visibility. Tuko na live stream. Watu almost 100,000 people viewing globally. Mchezo yenyewe attracts almost 900 players from across the country. So that means the level of where we are. Number three, we have a team that is participating from Uganda. So the Uganda national team will be part of this year's edition. That tells you a lot. The brand is growing. We are even attracting eyeballs of the country. Yes.
Sikiliza chairman, najua kwamba tuna mengi sana ya kuongea, lakini kabla ya kuingia sasa kindakindaki kwenye Seven Aside Driftwoods ya Mombasa, nataka kidogo tumalizie hili ya kwamba najua kama taifa, as a country, tumekuwa kwenye transition. Kuna baadhi ya wachezaji ambao ni kana kwamba walikuwa wana phase out, some new blood is coming. Hapa nazungumzia watu kama kina Humphrey Kayange, akina Collins Injera, Amonde. Unakumbuka kile kikosi ambacho kilikuwa kizuri sana enzi za marehemu Benjamin na hata Mike Friday nadhani alikuwa na, lakini ni kana kwamba sasa there is a phase out kidogo and new blood is coming. That's why kidogo hata performance imekuwa upside down kidogo, mara tuko nje, mara tunajaribu kukwea tena. How has been the transition, chairman, tangu hii squad ambayo Kenya wanaikumbuka tangu ni Singapore kule tulikoshinda taji letu la kwanza? Kwa hivyo ukisikia Singapore ambayo Mheshimiwa Rais anataja iko na historia kubwa sana. Inaweza kuwa hii Singapore nyingine huyo nani, lakini when Singapore comes katika masuala ya wana rugby, hili ni eneo ambalo mchezaji yote wa Kenya angetamani kufika kile kiwanja, ujue kwamba hili ndio eneo ambalo tulishinda taji letu la kwanza la kimataifa. How has been the transition, chairman?
Transition imekuwa bit shaky. Tumeona, unajua, hiyo group ya kina Kayange walitupeleka juu sana, na ukiona vile walivyotoka, nafikiri wote walitoka mara moja, ambapo ili affect hiyo team. The only player ambaye alikita, ambaye is part of the technical team, ni Andrew Amonde. But kulingana na vile sisi tunaangalia from where we sit, maybe hawangetoka wote mara moja. By the time now ule umri wao ulikuwa unafika, unajua pia as a sports person kuna vitu ukiachieve sasa unakuta ile motisha yarudi chini kidogo. Na ukiona vile umesema, any team ikishinda hiyo title, as in a circuit, it's a big thing because that means that you're playing at your peak. So unakuta ile moto kidogo haikuwa sustained. Tumeona timu zote zinafanya hivyo. Angalia Australia, New Zealand,
Hata Fiji.
Hata Fiji, South Africa, they are doing all that. Lakini utakuta majority ya wale ambao wana transition wakiingia already wako kwa hiyo setup. So I think pande wetu kulikuwa na changamoto nyingi, ambapo upande wa selection na pia the vetting system. I'm not saying that it is bad, lakini tulikuwa na issues kadhaa hapa na pale, so imekuwa very rocky. Najua tulikuwa na issues pia kutoka kwa wadhamini, but nashukuru saizi wadhamini wamekuja kwa njia nzuri, na tunaona saizi at least team iko na vijana wadogo, which inatuambia the future is bright. Kwa hivyo inataka a little bit of patience. Kwa hivyo tukiwa na hiyo subra kidogo, then maybe in another 1 or 2 years we might see ourselves going back to where we were. Kwa hivyo vijana wako ni wazuri. Kwa hivyo kenye tungependa tu kuhimiza kama stakeholders ni wale selectors wafanye kazi mpaka kwa ground, kwa sababu kuna vijana wazuri sana huku nje. Kwa hivyo isiwe tu hii game as much as imespread kwa country, but selection inakuwa very narrow. So mimi
In fact there is a question ambayo ilikuwa imeulizwa hapo ya kuingiliana na hiyo.
Exactly. So kenye tunasema ni tuangalie mbali. Wale selectors wakuje waangalie mpaka mashinani, kwa sababu kuna vijana wazuri ambayo wakipata hiyo exposure, they can be very good players. Mfano mzuri ndakupa, mwaka jana tulikuwa na mchezaji wetu ambaye bado ni kijana mdogo sana. Alicheza kwa the last tournament na wale selectors wakamwona na alipata nafasi ya kwenda trials. Najua hakufaulu kwa the final team, but huyo kijana tunajua akipewa nafasi tena atatuwakilisha kule juu. So that's what we're encouraging. Kila mtu apewe equal opportunities na waweze Kujionyesha pale mbele, kwa sababu if we cannot encourage that, then hatutasonga.
Okay.
Yes.
Msikilizaji, kuna maswali mawili hapa ambayo nataka kidogo tuweze kuongea. Moja ni ya Teddy, alafu kuna kama mawili ya chairman. Alafu tutakuwa tunapumzika kidogo kisha tuweze kurudi tena. Kuna mtu hapa anasema ya kwamba anaongea na Mr. Moneybag, amemuita Moneybag. Teddy anasema ya kwamba huyu jamaa anaitwa Omari. He has yuko na kampuni ya maji, lakini anasema he wants to bring branded water, apeane kwa rugby, nyinyi muwe free kuweza kupeana kwa watu, but is it possible hiyo brand yake iuzwe au amewasaidia but asiwe na uwezo wa kulipa kwa nani, kwa rugby, hiyo ofisi yako hiyo ameweza kuuliza, alafu akawa anasema kwamba tukuulize chairman ya kwamba ni wachezaji wangapi ambao wamewahi kuchukuliwa kutoka the Mombasa side. Selection anasema kwamba haiko fair vile, kwa sababu wachezaji wengi wanatoka maeneo ya Nairobi, ni kana kwamba Mombasa ni formality. Ni kweli Driftwoods, hii circuit ya Mombasa huwa ni kubwa sana, lakini anasema kwamba selection ni nadra sana kuweza kupata mchezaji kutoka Mombasa. Muulize chairman Lai ya kwamba hilo liko vipi, na vile vile pia akawa amesema ya kwamba swala la mikataba limekuwa moja, contracts limekuwa likitatiza sana wachezaji wa Kenya, na ndio maana morali umekuwa chini. Je, swala la contracts za wachezaji sahii, are they full contracted ama likoje? Sijui tutaanza na Teddy ama chairman, alafu tuende kwa mapumziko kidogo, alafu turudi sasa tuingie kwa Driftwoods ya Mombasa sasa edition.
Shukran Makanaki. So for Omar, kwa hii industry yetu, we have two kinds of sponsorship and partnership that we accept. There is one that we call value in kind. Makanaki ako na maji, anataka kutusaidia. Ukiangalia vile nimesema tuna wachezaji 900 coming to play the sport. Wale wanakuja, tunasemanga watu wa kutoka bara. Ukikuja Mombasa wanateseka sana na jua letu. So Omari tunamkaribisha, aingie tu kwa social media yetu, atume message, atajibiwa hapo hapo na atapatiwa guidance. So for him as sponsorship in kind tunakubali. Ni tunaelewana ni nini tunahitaji, yeye mwenyewe anahitaji nini, alafu tunafanya value for value. So yeye anatupatia value, si pia tunampatia value. So si lazima ikuwe 100% monetary support because si kila mtu ana uwezo wa kusupport. So na kama sasa Omari atupatie maji, mwingine atupatie basi ya kusafirisha wachezaji, mwingine atupatie hoteli, mwingine afanye hivi. So unapata at the end of the day they reduce the budgetary items that we as a committee need to uphold, because hiyo pesa yenye nakuitisha kutoka kwako ni kumeet budget ya event. Sasa ukisema wanipa maji, umenitolea budget. So ile kiasi cha maji unachonipa, I'll give you something called commercial rights for you to activate. So nitakupatia stand yako uuze maji, nitaweka logo yako kwa maposta zetu, nitakupigia kelele kwa social media, nitaongelesha Makanaki kidogo akiwa uwanjani kama MC wetu, apigepige kelele kuuza brand yako. So yeah, we're very much welcoming everyone to come and support. Doesn't need to be monetary, but kama una hela hatuwezi kosana. Kama una value for kind, sorry, value in kind, tunawakaribisha. So people like Omari, hiyo rugby si ati ni magwiji wanayokuja na a lot of millions to support. Actually, we usually prefer working with our local partners because watu wengi wanakuja event ni local users within Mombasa. So it will be great having the locals actually supporting the event. Ndo unapata all these years of the event ina grow. If you look at on our social medias, most of our big and title sponsors, even for this year, we launched like 2 weeks ago, is a local company. And these local companies are really coming up. And the conversations we're having with them, they're asking us, if you want to support you and you want to come big, what do you need? So kuna hao wanakuja na hela na kuna mtu kama Omari ambaye anataka kuja na maji. So Omari, sina maji, tafadhali ingia kwa social media, nahitaji hiyo maji.
Bas, Omari, nadhani ya kwamba hiyo brand baadaye tutakuwa tuna share hapa na Teddy na vile vile Omar, nadhani kwamba umelisikia hilo ukisema kwamba ni carton 200 ambazo unataka wapatie Teddy, atakupimia carton 200 za maji. Okay, huyu jamaa ni mwacommodity vipi? Lakini umesikia mwenyewe, nadhani ya kwamba we are good. Chama, nawe hayo maswali mawili, alafu tuweze kupumzika kidogo, tupige haya maji ambayo Omari anataka tupatie.
Swali la kwanza umeongea kuhusu selection.
Yeah, tumeona miaka ya nyuma selection ilikuwa ngumu sana kwa sababu selectors walikuwa wafiki huku. Lakini mimi kwa miaka nimekuwa Mombasa ama Mombasa Rugby, I think tumepeana wachezaji wengi, especially kwa clubs za Nairobi kama KCB, Kenya Harlequins wamepata kadhaa, Mwamba RFC, but majority of players wetu wameenda KCB na wengi wao wamecheza even to the national team. Kwa hivyo singeweza sema kuna bias, but ni bidii ya mtu. Kwa last year pia sisemi tumepoteza, lakini tumepeana na si pia kupeana bure, kwa sababu mchezaji ambaye alikuwa mzuri sana kwa hii tournament hapa Mombasa alienda Strathmore na hata sasa anachezea timu ya Strathmore. Hata wakija Mombasa atakuwa anaichezea. Kuna mmoja pia alienda Kabras Sugar, na hawa si watu ati tulienda kuwauza. Wale selectors wa hizo timu waliwaona wakicheza na wakaona hapa kuna talent. Kwa hivyo sisi kama Mombasa huwa hatuitishi hela. Kile tunaposema hawa vijana ni wadogo na tunataka kubuild their future. Kwa hivyo kama Strathmore tuliwaambia mpatie huyu kijana scholarship alafu mumchukue awe mchezaji wenyu. Na sasa najivunia kusema kuwa huyu kijana alipata full scholarship for 4 years. Na sasa yuko Strathmore. Wa Kabras pia same story, tuliongea na wazazi, wazazi wakakubali. Yeye pia amepata full scholarship Masinde Muliro University na anachezea Kabras. Kwa hivyo hatusemi kuwa selection ni mbaya, ni ile tu bidii ya mtu. Kwa hivyo tunasukuma vijana wetu sana waweze kujionyesha ile talent yao, kwa sababu hii ndo njia kubwa ambayo tunaweza wasaidia, because we are looking for their future. Kwa hivyo ukisoma upate a good education na huku pia unacheza, Zinaandamana.
Hand in hand. Elimu na kipaji.
Na rugby, yeah. In fact, rugby, you can't play rugby if you're not smart. So hiyo ni one of the conditions. La pili kuhusu contracts, I think right now the contracts are good kwa sababu tumeona ule ufadhili ambayo unakuja. I think right now SportPesa ndo wana ufadhili mkubwa, na ukiona wachezaji wametulia wanajisukuma, ujue mambo mazuri. Kwa hivyo ile issue ya contract ambayo ilikuwa hapo nyuma naona ilitatuliwa. Kwa hivyo mikakati imekuwa mzuri. Yes.
Msikilizaji, tunasepa kidogo tuweze kupiga maji hapa tutakaporudi, kwa sababu tutakuwa tunaenda kindakindaki sasa. Gumzo kuu hapa ni tarehe 22 hadi tarehe 23. Barabara zote Kenya nzima zitakuwa zinaelekea Mombasa katika uwanja wa Mombasa Sports Club. Brother, hiyo ni siku ambayo imaki kwenye kalenda, na unajua kwamba hii sio siku ya kawaida, yani siku a family day, kwa sababu unajua baada ya hapo ile party after party, eh? Party after party, yani ikifika kama saa 12 hivi shughuli za kawaida zitakuwa zimetatizwa. Mi nakwambia Kenya nzima hii drift inachezwa kote huko, utakwenda wapi wapi Dallas, lakini ya Mombasa ni moto kote mbali. Utakaporudi, najua pia kuna baadhi ya walimu walikuwa wanauliza kama is it possible kuweza kupata officials wa rugby Mombasa kwenda katika shule zao kwenda kutoa mafunzo kwa wana. Tutakaporudi nadhani tutakuwa tunaenda kwa mkongwe hapa aweze kutuelezea kama is it possible how officials wa rugby kwenda katika zile shule kwenda kutoa mafunzo. Kuna baadhi shule kama mbili hivi kutoka maeneo ya Nyali wamekuwa wanaulizia swala hilo, lakini kumbuka mwaka 2022 Mwamba walitawala sana, lakini mwaka 2023 Kabras Sugar wakadhihirisha dhahiri ashiri ya kwamba Mwamba walilambishwa mchanga. Lakini Kenya Harlequins, hii ndiyo timu ambayo imeshinda mataji mengi zaidi nchini Kenya mara 13, na huyu mnyama hafi, eh? Amepigwa kienda, amepigwa kienda, lakini yuma tu Kenya 13, yani kumekuja ni unajua hawa Kabras hawa kidogo ni wanagenzi. Harlequins wamekuwepo brother, lakini they are still some 2024 walireclaim tena kutoka kwa Kabras. 2025 KCB wakaweza kuibuka na ushindi 2025. Je, 2026 itakuwaje? Benki ya KCB itavunjwa? Andrea Monde, hizi note lazima zikutoke brother. Hapa kuna shughuli. Siende mbali msikilizaji, tunarudi. Msikilizaji, ndani ya studio niko na maafisa wa mchezo wa rugby, hususan ile shughuli kubwa ambayo itakuwa inafanyika Mombasa tarehe 22 hadi tarehe 23. Barabara zote Kenya nzima zitakuwa zinaelekea Mombasa. Eh?
Sio kuangalia beach. Unajua pia beach ni moja kati ya vile vitu ambavyo watu wengi wanafuatilia sana. Nimekuambia hizi Driftwoods Rugby zinachezwa kote, lakini ya Mombasa iko na utamu wake, iko na utamu wake. Kuna wale ambao wanakuja kujipaka sunburn, unajua yale mafuta yale bana, ngozi sina, niwasikia manukato tu. Lakini nimekuambia kule katika maeneo ya Bamburi naambiwa kwamba vyumba vya kulala vinaendelea kumalizika. Grab one, lakini iwapo labda pengine ungetatizika, nitakapokuwa Mombasa nitakuwa wapi? Teddy yuko hapa, takuwa anaacha namba yake baadaye, unaweza kumpigia simu iwapo unahitaji eneo la kuweza kujituliza. Najua nimekwambia hii Drift ina mambo yake. Ina mambo yake. Sijasema Masaku, nimesema Driftwoods. Mimi sijasema. Najua wewe hapo nje umesema sijasema, wewe ndio umesema. Msikilizaji, tungali tunachukua maswali hapa 0732 917 917. Tuko live, unaweza kupiga simu mkaweza kudondosha yale maswali yako. Utakuwa unajibiwa hapa 0732 917 917. Tarehe 22 hadi tarehe 23 Mombasa, shughuli za kawaida zitatatizwa kwa sababu mji huu utaweza kujaa. Na vile vile hili ni swala ambalo pia serikali ya kaunti chini ya His Excellency Gavana Abdulswamad Sharif Nassir unafaa kufanya kikao na hawa maafisa wa rugby bwana. Swala la utalii, unajua hawa ni watalii wote wanakuja Mombasa. Wakienda kula kama ni biriani, iwapo nitaribusha hii ni tourism bana. County government, ukifika pale ukikutana huyo commercial manager Mr. Teddy, if you give him at least ka something point something, ka something point something, Teddy atachukua. Tuchukue simu hapa. Hello KickOff. Wa alaikum salam. Kusikiliza vayo microphone. Aha. Naam.
Hakuna jambo la muhimu sana kama kuweka mchezo nchini hasa Mombasa. Tunapungufa michezo kwa sababu gani? Viongozi wa Mombasa kwa mchezo. Hawajui mchezo. Hawajui kama hii mchezo ndio mchezo nchi.
Kenga. Halo, tafadhali hatukupate vizuri. Wageni wangu kidogo wako keen lakini hawakupate vizuri. Tafute eneo lingine, labda pengine hapo mahali ulipo anga kidogo si nzuri sana. Nenda mahali pengine alafu uweze kupiga tena. Ukifanya hivyo takuwa na kuwekea tiketi moja. Wako live hapa lakini tafute eneo zuri kidogo Kenga. Asante sana. 0732 917 917. Tuko live. Tuko na maafisa wa mchezo wa rugby ndani ya studio. Unaweza kupiga swali ama ukaweza kudondosha iwapo ni ujumbe mfupi. Najua kuna wale slow learners ambao kupiga simu ni kazi. Ukituma pia ujumbe tutakuwa tunaupaza hapa. Naona amekuja tena hapa. Hello KickOff. Hello. Sikupate vizuri. Naona hapa msimamizi Brian Mwadiga anajaribu kuangalia kuna mkono wa mtu ama kuna nini. Kumkono wa mtu ama kuna nini? 0732 917 917. Wajumbe wanakuja kweli kweli hapa upande ule wa simu, lakini kiasi ni kana kwamba kuna hitilafu kidogo. Tunajaribu sana tuone ya kwamba line iko vizuri. Usiseme kwamba wageni walikuja Makanaki mliongea nao huku tupatia tuweze kuwauliza maswali. Na wajumbe tumesalia na kama dakika 6. Nadhani ya kwamba msimamizi wangu ataweza kuniongezea japo dakika 10 kwa sababu nimesalia na 6. Mashindano yanakuja chairman. Lakini pia awali kuna mmoja wa watu kutoka maeneo ya Nyali alikuwa ameuliza, is it possible maafisa wa chama cha rugby, are you allowed ama is it in your constitution ya kwamba mnaweza kwenda katika shule fulani iwapo mtaweza kuombwa kwenda kutoa mafunzo katika ile shule, iwapo kuna shule za kibinafsi zinapenda huu mchezo kuweza kuukuza ama kuanzisha katika maeneo yale, na ni criteria gani uweze kumaddress kabisa?
Yeah, so sisi we are open. Again awasiliane tu na sisi kwa mitandao, alafu tuta reach out to them because every Saturday watoto wakiwa shule tunakuwa na program, watoto wanatrain hapo Mombasa Sports Club Saturday kutoka saa 7 mpaka saa 9. Holiday sahii tuko na holiday program tunaifanya Monday, Wednesday, Saturday. So mbe tu wasiliane na sisi kwa social media and then tuta follow up.
Okay.
Yep.
Okay.
Yep.
Nadhani ya kwamba hilo Umeweza kulisikia, lakini Teddy, najua kwamba tuko na muda mchache sana, lakini kuna yule ambaye anasema ya kwamba mimi natamani kulingana na kile ambacho mnakiongea, nawashwa, ni vipi ninavyoweza kwenda kujionea ule utamu wa mashindano ya rugby tarehe 22 hadi tarehe 23. Tayari nimeweza kumaki kwenye kalenda, lakini nitaingia vipi pale, kwa sababu hataki misongamano kuja kukaliwa ngumu pale na mabouncer. Lakini nimeambiwa pia hapa na Chairman Teddy, Chairman Lai ya kwamba wale mabouncer si wa kutishia, they are very friendly. Wewe una cooperate, usione ya kwamba mtu amesimama pale gate ukarudi nyuma. Just approach him. Chairman Lai baadaye atakuwa anaacha namba yake pia. Iwapo unatatizwa na mtu yoyote kule, utakuwa unamwambia chairman, hapa kimeumana. Lakini Teddy, kwa wale ambao wanatamani kuja pale kushuhudia mashindano haya, njia ni ipi? Mtu anaweza kupata vipi ticket? Na je, kuna agents gani ama kuna advantage gani ya kuweza kupata tiketi yake mapema?
Asante sana Makanaki. So wale wanataka kuhudhuria, kuja kuona rugby.
Piga ile lugha, watu wengi wanifurahia sana Teddy.
Wanapenda hiyo lugha. Anyway, for those who are coming for Driftwood Sevens, our tickets are available at www.ticohub.com. Narudia, www.ticohub.com. So saizi tickets zetu zinaenda kwa regular siku moja shilingi 800. Ukitaka kuja siku mbili ni 1500. Ukienda kwa Tico Hub ukiscroll hivi chini utaona season. So hiyo umesave so moja. So ile maji ya Omari, hiyo so moja imebaki ya kuja nunue maji kwa Omari. Aya, alafu VIP, wale pesa mfuko, those who are well loaded. So there's a VIP going for 3,000 bob. So your VIP comes with a number of things. One, a dedicated sitting space. Two, free flowing non-alcoholic beverages from morning to evening. We usually provide bitings across the day. So si kulipa tu na kuketi. So there is quite a lot. So VIP for one day is 3,000 shillings. But if you buy for the season, it's 5,500.
No.
So umebakishwa 500 hapo ya kukunywa maji
Kunywa maji.
Kunywa maji ya Omari.
tena ya Omari. Yes. So it's good for you to guys to purchase in advance.
Any package, labda pengine kuna wanafunzi labda Shimo la Tewa wanataka kuja kama kikosi kuja kujifunza zaidi mchezo huu, lakini wako kama group ya kama watu 10 ama 13. Do you have such packages, Teddy? Ama mna handle vipi?
So with that, normally we usually start marketing our events way in advance. So tunaanzanga na 300, tunaingia 500, saizi ni 800. So wale wenye bado hawajanunua, nunueni leo. Juu siku ya event ticket it will be 1,000 shillings.
Sahi mtu akinunua 800.
800. Akifunga tu macho hivi kidogo, 1,000. So tushapiga ile ofa ya wanafunzi wale wanajua rugby na wanaijua.
Wa?
Watu tulianza kupiga kelele mtandaoni kuanzia April. So hiyo tunapatianga chance yenye mtu anasema yeye lipa hiyo 1,000, because looking at it in April you are selling it at 500 shillings. Kwa gate 1,000 shillings. So si ununue tu mapema 1,000 uko na siku mbili as opposed to paying 2,000 shillings for 2 days. So yeah, we usually advise for people to purchase in advance. One, it gives us an idea of the numbers we need to prepare for. Two, it saves you money. So rather than paying top dollar at the gate, I'd advise guys to purchase their tickets. And the reason why I'm saying they purchase today, tunaweza fika kesho hiyo ya 800 iishe. Juu vitu tumeandalia hii mwaka ni mingi. So rugby ni biashara yetu kuu, but after rugby kuna kitu inaitwa after party.
Tapati.
Na hapo line up ni kali. Tuna artist wawili, Bensoul Saturday na Charisma Sunday. Na ma DJs Bensoul na Charisma.
Ati tuko na nani? Hiyo ni Saturday.
Uncle Charis Sunday. Charisma ako Sunday, alafu Bensoul Saturday. Alafu Saturday pia tuna ma DJs. So kuna DJ moja kutoka Nairobi na ma DJ watatu wa kutoka Mombasa.
Okay.
So what we usually do is to ensure our local DJs and hype men are given opportunity. Now this falls into the impact of rugby in the society. Huwa tuangalia ati ni sisi peke yetu. So pia tunaangalia now people around us because it's entertainment. Rugby is entertainment. So hatuuzi rugby peke yake. So kuna rugby na sherehe. Na kwa hiyo sherehe we usually try to incorporate our local people to
Teddy, Hili swali najua nikikuachilia ukiondoka kabla sijakuuliza, nitasukumwa sana. Mtu akilipa ile tiketi akiingia pale ndani, najua umejua pale ambapo naelekea. Mimi nimelipa, nimeingia ndani, labda nimelipa ile ya siku moja ni how much umesema?
800.
800.
Kwa sasa ni 800.
Nimeingia pale ndani. Bensoul anakuja kuperform. Does hiyo inakata kabisa kwamba nikiingia ndani stroke, manake nikitoka tena chezumi, ama you will clear the field Bensola akipanda stage watu walipe tena?
So what we usually do is the amount of money you're paying gives you access the entire day. So how we are planning ourselves, kila kitu iko Mombasa Sports Club. Ukitaka chakula iko, ukitaka maji Omari iko.
Maanake Teddy, kuna bwana alikuwa hapo amesema kwamba hilo nikuulize, na yeye katika rugby hii anasema kwamba alikuja hii ya 15 aside ya Kenya na Uganda. Anasema aliingia lakini akaambiwa ukitoka hakuna, ukirudi tena utakuwa unalipa upya.
Yes.
Was that the situation?
Yes, that's the situation. Inaitwa kwa lugha yetu inaitwa no re-entry.
No re-entry, yeah.
Reason being, vile nimekuambia before, we are providing everything on site. So ukiingia asubuhi, wewe watoka saa 8 usiku. Ni venye tu Mombasa Sports Club ni kidogo hatuna accommodation. Ingekuwa watu wanaingia
Sasa mtu Teddy ameingia, kuna mwenzake ameenda nje kumchukua wa tuktuk arudi naye.
Ah, si lazima kumchukua. Unajua siku hizi tuko dijitali. Hapo kwa venue tuko na internet, tumewekea watu ingia online, sukuma live link, mtu atakuja. So what we usually say is the amount of effort and activities you have during that particular weekend, you have no reasons to go out. So ukitaka kwenda nje ni wewe umetaka, na wewe kutaka, sisi pia lazima tutengeze hela. So ukitaka tunakutoa tag, ukirudi walipa tena.
Tena. Pia itakuwa njia moja ya kuboost Our club because we want that revenue.
Our club.
So that's why we are giving that package, kwa sababu tunataka pia wale ambao wamekuja kufanya biashara pale ndani pia warecover pesa zao.
Chairman, kuna mtu ambaye pia alikuwa amenipatia swali lako akasema usiku wa leo pale Mombasa Sports Club kuna hafla. Na akasema ya kwamba wanahofia sana masuala ya security. Akasema ya kwamba je, niwaulize in terms of security measures, kwa sababu anasema ile line huwa kidogo it's a bit dangerous sana masuala ya usiku. How do you guys manage bana kuhakikisha kwamba wale watu wanaokuja kufurahia they are safe, ama nje ni mtu achukue tahadhari mwenyewe?
Hata si hivyo. Security ni one of our top items hata kwa bajeti yetu. Kwa hivyo kando na kualert the security teams within the county, tuko na pia a company tumewa contract wanaitwa Crime Shield, ambapo wao pia wanaangalia the security ya the whole area. Pia tuko na team kutoka county ambapo tumeshawa engage na wamekubali kutusaidia, watatupatia marshals. Hiyo laini najua imekuwa na issues, lakini tumetilia mkazo, hata tumeongea na the police. Kwa hivyo kutakuwa na patrol hapo wakati wa usiku, kwa sababu usiku ndo wakati mwingi kunakuwa na incidences. Lakini the security teams wote wako alert ndani na nje, kwa sababu tukiangalia hata record ya last year hatukuwa na any incident during the tournament. So tukipata report kama hiyo inatupa motisha sana, kwa sababu inaonyesha tumecover kila mahali. Lakini hiyo stretch tunaijua, kwa sababu pale huwa most of the time iko open, but kuna mahali tuta barricade, kumaanisha kutakuwa na less traffic. So tukiwa na hiyo it's easy to control the movement. Kwa hivyo watakaokuja sherehe wasiwe na wasiwasi. Security tumeibeef vizuri, na kila mtu tuta make sure ako safe. Yes.
Msikilizaji, najua kwamba siku hiyo pia kuna wale ambao hupenda tu bana zile physique za hawa wachezaji wa rugby. Ukimwangalia hapa Teddy, ukimwangalia Chairman Lai na ukimwangalia Brother Meni hapa, yani wanasema yataka galbi, Waarabu wanasema yataka galbi, yani yataka moyo. Sasa basi kutakuwa na wale wahudumu pia hapo ndani. Ukiingia utakuwa unaelezwa kwamba ni vipi unavyoweza kutengeneza bana biceps zako, iwapo labda pengine, yani kutakuwa na watu kukueleza iwapo ni masuala ya nutrition, kutakuwa na watu wa nutrition pale, kutakuwa na table yao kuweza yani utakuwa ni yani brother, that's the place to be. Full pack. Nimekuambia kwamba hapa Kivumbi mwaka wa 2022 Mwamba waliweza kutoa taji hili, lakini Kabras Sugar wakaweza kutia majani mengi sana hadi sukari yao ikaweza kupotea kwa Mwamba, wakalitoa taji hili mwaka 2023. Kenya Harlequins, mimi napenda sana Harlequins. Yaani hawa jamaa wanasema machipukizi wakija, lakini bado mjue kwamba sisi tuko. 2024 wakalinyafua tena. Andrew Monde kwa hivi sasa ameshika noti za KCB kwa sababu aweza kulitoa taji hili mwaka 2025. Nazungumzia kikosi cha KCB. Yaani unajua zamani timu ilikuwa ikipangwa na KCB tu, ilikuwa imefungwa tries 5 kabla ya mechi kwanza, lakini kwa hivi sasa kidogo something has changed. Je, Andrew Monde ataweza kudhibiti kile kishindo cha kushikilia zile noti ambazo kwa hivi sasa anashikilia taji hili, ama ataweza kulambishwa mchanga? It's a match Hauwezi kukosa. Sasa uhondo huu wote utakuwa unaelekea pale Mombasa Sports Club tarehe 22 hadi tarehe 23. Mimi nitakuwa ndani. Je, wewe? Chama, ni muda wangu umeisha. Nyinyi bwana mmemaliza.
Kabla tufunge, I think this year itakuwa very special.
Mmemaliza.
Tutakuwa tuna celebrate 36th year of Driftwood Rugby Sevens. Na tuko na vitu mbili kubwa. Number one, hii tournament yetu imekuwa elevated to an international tournament kwa sababu the select Ugandan national team is playing in this tournament.
Is it the one iliyokuja hapa ya 15 ama ni ile ya the 7 one?
Ini sevens.
Ah, this
Ini sevens, na I think the last time they were here was 13 years ago. Kwa hivyo it's a memorial thing and a big moment for us as Mombasa Rugby family. Pia in the first time in this circuit tutakuwa na a huge, ndasema gift ama tutakuwa na grand prize. Na hiyo grand prize is courtesy of Safarilink. Kwa hivyo team ambayo italift hii trophy ya Driftwood Rugby Sevens watabebwa na Safarilink hadi Nairobi.
Wa?
Timu nzima.
Hata kama ni timu ya Mombasa.
Hata kama ni timu ya Mombasa, wakitaka kwenda Nairobi watapelekwa.
Ay, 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 ay.
Kwa hivyo tunatoa shukrani kubwa kwa Safarilink, ni part of wadhamini wetu. Pia tuko na Parkmark Holdings ambao ni our main local partner. This time hao ndo wadhamini wakuu wa hii tournament ya Driftwood Rugby Sevens. Najua kuna SportPesa ambaye ni circuit sponsors, lakini our local partners lazima tuwape kipao kuu. Kwa hivyo kuna mambo mazuri this time, tournament si ile ya kawaida. Kwa hivyo tuna expect competition iwe high kulingana na yale zile prizes ambaye ziko from our local partners. Kwa hivyo kando na zile prize money ambayo mateam zinapata from SportPesa, round hii kuna mapochopocho mengi.
Okay.
Last year jamaa walibebana na maunga nini, kulikuwa na mambo mengi. Kwa hivyo pia bado tumewaandalia mafans pia waje, wasisahau pia wao tumewaandalia meza yao courtesy of Tusker. Kwa hivyo sherehe ni sherehe. Mwenzangu Ted ameshawapatia lineup. Kwa hivyo saa 12 kamili on Saturday ngoma inaanzia hapo. Na pia kabla hiyo, kwa wale rugby enthusiasts, tutakuwa tuna broadcast live the game between All Blacks na Springboks from 6 pm. Hiyo game itakuwa live hapo uwanjani, tutakuwa tuna big screen pale. Kwa hivyo that's why tunasema no re-entry. Ukiingia pale ni full house, pale uko nyumbani, kula, kunywa na mambo mengine mengi. Kwa hivyo jamaa mje tarehe 22, 23 itakuwa full house party. Tunacheza mchana, usiku pia tunacheza.
Chama, unajua tukianza kuongea haya maneno ya rugby tunaweza kesha hapa. Labda neno lako la mwisho brother, kabla ya Teddy kufunga. Kawaida huwa chairman anastahili kufunga iwe there's no when the chairman akifunga mkutano, mimi ndio nimefanya makosa.
Akifunga imeisha.
Hamna makosa. Unajua rugby ni mchezo wa kila mtu.
Yangu ni kuwakaribisha, sisi tumejiandaa. Come ready for a good experience. Yep.
Na alisahau kujulisha yeye pia ndo tournament director wetu.
Tournament director.
Huyu.
Huyo
Na mbona amekimya hivi? Ah, sawa, sawa. Sawa brother. Teddy, maybe Mr. Manbag, your last word.
Mine is not to say much. Mine is to welcome all of you guys to Mombasa. And thank you, Swahilipot, for having us this Saturday afternoon. Thank you.
Yeah, thank you very much.
Msikilizaji, asante sana, usiende mbali kwa sababu wageni wangu wanasepa, lakini sisi tunarudi hapa tuweze kukupatia sajili